Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Binatv. We know what you need.
Hajabomolewa pale.
Anakutafutaga D Voice?
Si Instagram tunatafutana, tunaongea.
Au unachati naye mpenzi wako?
Kitambo wewe kubali mkubali.
Anajua lakini kama sasa hivi unavuta Wistoni, unakula pombe komoni.
Ajui.
Kwa nini sasa?
Oh.
Sasa si ndio wewe utampelekea taarifa, mpostie hiyo picha, ataenda
Ah.
Nimwambiaje D Voice?
kuiposti.
Wataka nipe neno moja nimwambie D.
Nampenda kwa dhati na upendo.
Koka kutelekeza Temeke, kuacha unavuta Wistoni sasa hivi unakunywa pombe kali, wewe uko Masaki ana enjoy na watoto wazuri.
Wewe yupo Masaki.
Kwani hapa mimi sio mzuri?
Wewe mzuri yeye.
Wewe mzuri Angel.
Mtazamaji wetu, karibu sana kwa mara nyingine na kushukuru sana kwa kwamba umetufollow na kusubscribe YouTube channel yetu. Kama bado hujafanya hivyo, tunakuomba tafadhali fanya vile wa kwanza kupokea update na exclusive mbalimbali. Hapa kati kuna video clip ambazo zilitrend kwenye mitandao haswa Instagram na TikTok. Video clip ambazo zilimuonyesha mwanadada ambaye unamuona mbele yako akiwa anaonekana kuwa akizungumza na mshikaji ambaye hatukuweza kumjua ni nani, lakini baada ya mazungumzo yao alidai kwamba anafahamiana na msanii wa WCB Wasafi D Voice since way back, na D Voice alimposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuonyesha kusikitishwa na hali ambayo alimuona nayo. So tumeamua tuje kuzungumza naye mawili matatu ili kujua mengi kuhusu maisha yake. Angel, mambo vipi?
Poa, niko poa.
Uko poa? Unaendeleaje?
Vizuri tu,
Okay. Kwanza pole sana, sijui nikikupa pole nitakuwa nimetenda vizuri au vipi?
haujakosea.
Okay, pole sana kwa sababu miongoni mwa video zako ambazo sasa hivi zina trend kwenye mitandao, of course ni video nzuri, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo walimwengu au Watanzania vinawagusa na kuhisi labda una shida na unahitaji labda msaada hata wa kisaikolojia na mazungumzo hivyo. Kwanza natamani kujua Angel ni binti wa aina gani? Pole. Angel ni binti kutoka mkoa gani?
Mi Mkuria, mtu wa Musoma.
Ni Mkuria. Okay. Nashukuru kwa sababu leo nimekukuta katika situation bora sana tofauti na nilivyokuona kwenye mtandao. Na story nilizoambiwa ni kwamba unaishi na dadako. Zile video ambazo zinaonekana kwenye mitandao Angel, zilichukuliwa katika mazingira gani na ukawa unazungumza namna ile? Pole. Okay, labda tusizungumzie hilo, nije kwenye point nyingine. Wewe na D Voice mnajuana, si ndio?
Ndiyo, tunajuana toka kitambo,
Toka muda sana.
muda sana, kwa shabiki wake.
Kwa mujibu wa D Voice anasema kwamba anakufahamu sana kwa sababu kama hivyo ulivyosema ulikuwa shabiki yake kindakindaki sana.
Nilikuwa namshabikia sana
Katika miaka hiyo.
miaka hiyo
Anadai yeye mwenyewe kwamba kipindi hicho alikuwa bado anaimba mitaani. Kwa nini ulikuwa unampenda sana D Voice?
Kweli. Hamna, nilikuwa nampenda tu. Penda kazi yake aliyokuwa anafanya, napenda tu.
Alitokeaje kujua kwamba wewe ni shabiki yake nguli katika miaka hiyo?
Kwa sababu nilikuwa karibu na yeye, nilikuwa karibu naye sana.
Ulikuwa mtu wa karibu yake na ulikuwa ukimsupport. Okay. Na ni muda gani umepita tangu wewe na D Voice mpoteane hadi zile video zikawekwa kwenye mitandao?
Ni miaka mingi sana,
Ni miaka mingi. Hiyo miaka toka mwaka 2022 mpaka sasa.
2022 mpaka sasa.
Okay. Kwa ulimuona D Voice akiwa amesainiwa Wasafi akatambulishwa na nini miaka mwaka ule ambao Diamond anamtambulisha kuwa sasa hivi ni msanii rasmi wa Wasafi, wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa hapa Dar es Salaam?
Nilikuwepo ndio.
Na taarifa zile za D Voice kujiunga na Wasafi
Nimepoteza naye sana muda.
Wewe zile taarifa za D Voice kujiunga na Wasafi kwako ulizipokeaje?
Nilifurahi sana.
Ulifurahi sana.
Nilishukuru.
Ukashukuru pia.
Okay. Katika kipindi hicho tulikuwa tunasoma comment baada ya Dvoice kuposti ile video yako na kuandika caption. Kuna baadhi ya watu ambao walidai kwamba walikuwa wanasema kwenye comment kwamba pia uliwahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Dvoice. Ile lina ukweli wote? Eh? Ni kweli? Aliwahi kuwa mtu wako Dvoice labda kwa miaka hiyo? Bado hutaki kulijibu hili. Eh? Watanzania wanatamani kujua background yako for real. Kusema kwamba ulikuwa na mahusiano na mtu sio kosa na wala sio tusi. Ni vibaya labda kuelezea matatizo yake kipindi mkiwa kwenye mahusiano, ila kusema kwamba ulikuwa na mahusiano naye sio shida. Ni kweli kwamba kipindi hicho ambacho ulikuwa karibu sana na Dvoice, ulikuwa shabiki yake namba moja, mliwahi kuwa na mahusiano? Angel. Ukimya wako ina maana una maana ya kwamba ni kweli, si ndio? Ulikuwa unampenda Dvoice?
Nilikuwa nampenda.
Ulikuwa unampenda. Na yeye vile vile alikuwa anakupenda, si ndio? Kwa hiyo in short mlikuwa mnapendana.
Nasaidiana vitu vidogo vidogo.
Okay, mlikuwa mnasaidiana. Mlikuwa mnaishi mtaa mmoja?
Hapana, mimi kipindi hicho nilikuwa naishi Chama, nilikuwa mfanyakazi tu wa ndani.
Ndio.
Nilikuwa natoka naenda pale, walikuwa wanakaa Davis Corner. Pale pashabomolewa sasa hivi.
Sawa, ndio alipokuwa anaishi Dvoice.
Ndo alipokuwa anaishi.
Kwa hiyo ulikuwa unaenda kwake, mnakaa, mnapiga story.
Alikuwa aishi, mimi sijui alipokuwa anaishi, lakini nilikuwa namuonaga pale, ndo mazoea kaenda kaenda ndo mpaka tukazoeana.
Mlikuwa mnawasiliana hadi kwenye simu?
Kwenye simu nishai kuchati naye Instagram.
Kwa miaka hiyo.
Miaka hiyo sema simu nikapoteza, sikutumiaga simu tena ndo basi.
Okay. Okay. Baada ya Dvoice kuona ile video akachapisha. Tangu amechapisha ile video mpaka sasa, mlishawahi kusalimiana hata naye ndani ya siku hizi mbili tatu?
Toka alivyoiona ile video, hapana,
Ndio. Hamjazungumza naye.
sijazungumza naye.
Lakini aliahidi kwamba atahakikisha anakuona na anakusaidia upate hadi mtaji, lakini vile vile anakusaidia matibabu na nini. Uliona hiyo?
Hiyo niliiona, ila niliiona tu kwa watu, maana watu kila nikipita wananiambia, mimi sijui chochote kile.
Na baada ya wewe kuona Dvoice amekuposti kwako, ulilipokeaje?
Nilifurahi tu. Sababu kanikumbuka, kauona uwepo wangu pia.
Okay. Okay, hebu Angel, natamani unijibu hili. Unasumbuliwa na nini?
Mi maisha tu, sababu sielewi pa kuishi, mpaka unakuta ndo navuta sigara na nini, sina pa kuishi. Nasaidiwa saidiwa na watu tu. Ndo hapa nipo kwa sister huyu, nimeanza naye maisha toka muda ule kipindi kile, ndo ananisaidia saidia hapa, nikija namsaidia saidia nini, kipata hela ya kula ananigea, naenda kula naishi.
Ndio. Okay. Angel, kwa nini ulianza kuvuta sigara? Ndo hayo hayo maisha au kuna ushawishi ambao ulikufanya wewe uanze kuvuta sigara?
Mi sina ushawishi wowote kwa sababu mi mwenyewe sijui, nilikuwa na maisha tu naishi vizuri, lakini nimechange ghafla, sijui shida nini.
Lakini kipindi hicho ulikuwa na maisha mazuri sana. Ulikuwa binti mtulivu. Sasa hivi marafiki zako kina nani?
Nilikuwa na marafiki, ila tangu wanavyoniona nalewa, sina rafiki tena.
Utamani haya maisha ambayo unaishi
Siyatamani.
na uyataki. Pole sana. Pole Angel, pole. Angel, usilie, pole sana. Utakuwa sawa. Unahisi nini unahisi ukipata nini utaachana na haya maisha?
Mi naomba tu nipate pa kuishi na kibiashara kidogo kidogo nijiendeshe.
Okay. Ukipata pa kuishi na biashara ndogo ndogo ujiendeshe, utaachana na hizi mambo. Wakati mwingine unaingia kwenye huu mkumbo wa pombe kisa kukosa kazi na maisha kukupiga, si ndio?
Tacha.
Pole sana.
Asante.
Nadhani unaamini kwamba Mungu yupo, si ndio? Ya, kama Mungu yupo tuzidi kumuomba, naamini atatenda miujiza juu ya hichi ambacho kinaendelea juu yako. Sawa.
Sawa.
Lakini vile vile kipindi tukiwa tunamuomba Mungu pia ni kuombe na wewe ujaribu kujipa moyo wa ujasiri wa kuachana na hivi vishawishi vya kutumia vilevi na nini, havitokusaidia. Ili tuangalie namna gani Watanzania na dunia nzima kuna watu wenye roho njema wengi sana ambao naamini baada ya kutazama video hii na kuona na kusikia mazungumzo yako watakuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha wanakupa huduma na msaada ili uweze kurudi kwenye hali yako ya kawaida. Angel, wazazi wako wapi?
Mi sina wazazi.
Una wazazi tangu ukiwa binti wa umri wa miaka mingapi?
Nimewapoteza muda sana kwa sababu mi nililelewa tu na mjomba wangu.
Okay.
Ndio hivyo nikaja huku kuletwa kutafuta maisha. Ndio hivyo.
Okay. Na kwa sasa hivi una ujumbe gani ambao unatamani kuambia mabinti wa rika kama lako? Una nini ambacho unatamani labda kuambia mabinti ambao ni wa rika kama lako, wa miaka hii, umri kama huu wa kwako sasa hivi?
Na ujumbe gani?
Mara ya mwisho kwenda baa ni lini? Jana ulikuwa baa? Au sasa hivi umeacha?
Jana nilienda ndio.
Okay. Ni changamoto.
Jana nilienda ila niliondoka.
Sawa sawa. Ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo katika haya maisha ambayo unaishi, kwa ugumu wa maisha unaopitia, changamoto zipi ambazo unakutana nazo?
Kutana changamoto nyingi, watu wananidharau, wananichukulia chizi. Wakati mimi sio chizi, maisha tu.
Pole sana.
Unakuta wananipiga.
Wanakupiga.
Ndio hivyo.
Pole sana. Okay, mi nadhani nisikuchoshe sana. Sitaki tuzungumze mambo mengi sana kwa sababu nadhani hauko sawa, hujatulia mpaka sasa hivi. Nahisi kwamba baada ya haya mahojiano kwenda kwa Watanzania tutarudi kwa mara nyingine tukiwa na taarifa njema sana zidi yako, juu yako.
Sawa, asanteni.
Haya, nakushukuru sana.
Asante.
Haya. Ina tumemaliza. Ina tumemaliza.